Inakula kwake. Haya, pembe ya tatu, ukifanya hivi mkono wako utaona katika vidole vyako vitano kuna kidole ambacho ni kirefu kuliko vyote, ni kidole cha tatu ambacho ni cha katikati. Hii inawakilishwa ni pembe ya uongozi kwa nyota yako. Kila mtu ni kiongozi, na uongozi sio kuwa rais, sio kuwa waziri, sio kuwa mkurugenzi, sio kuwa diwani, sio kuwa mchungaji. Hapana, uongozi ni uwezo wa kuanzisha jambo moja na watu wengi wakalifuata, tena likaleta mafanikio chanya. Kila mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ni kiongozi, ni kiongozi. Sasa hii pembe ni pembe nyeti sana, inawindwa mno, inawindwa hasa na wanasiasa, inawindwa sana na wale wanaogombea vyeo, vyeo vya kikazi, vyeo vya kikanisa. Maana hata makanisani sasa hivi wameishaingiamo, wanaibiana na nyota, wanaswali na mashetani wengine, sio wote wenye kusema Bwana Bwana wanaomjua Mungu. Hii pembe ya uongozi inawezesha mtu kupanga mipango ikapangika, kuanzisha jambo likafanikiwa mpaka mwisho, kushawishi group la watu, watu wakamuelewa kuanzia kwenye kauli yake na vitendo vyake. Mara nyingi wenye pembe hizi zinazoshaini wanakuwaga wakufunzi na walimu kwenye magrupu mbalimbali, aina mbalimbali za mada. Yaani wana hekima za kuzaliwa nazo na uwezo wa ushawishi wa watu wengi. Sasa hii pembe ni nyeti sana, ikikamatwa pia direction ya mtu ina change. Unakuwa ni mtu ambaye unafuga alafu mifugo inakufa. Unaanzisha shamba linaenda vizuri, likianza kuleta matunda linaharibikiwa. Ni mtu ambaye unakuta ukianzisha kitu kwa jamii, yani hawaonyeshi ushirikiano wowote. Nafikiri kuna mfano mmoja ni utoe, umeshauona sana katika jamii. Mnaitwa kwenye kikao, unakuta mtu mwingine yani anaeleza mambo yake, hata maneno yenyewe mawazo, mchango wa mawazo broken kabisa, haueleweki. Lakini wewe una mada ya msingi, ukinyosha tu mkono, yani hata haujaongea, watu wanakwambia aisee, wewe naye unataka kuongea nini? Maana shusha mkono, tulishajua unachotaka kuongea. Hiyo inawakilisha ulishakamatwa pembe ya uongozi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hapo walio wengi pia unakuta pembe hii ya uongozi ikikamatwa, kama ni baba au mama kwenye familia, kuna dalili mojawapo pia niiseme, usiwe unalaumu watoto wako. Ile dalili huwa ni inatambulisha pembe ya nyota yako, uongozi imekamatwa. Dalili yenyewe ni hii: unaweza kumtuma mwanao, mwanangu Neema, kaniletee maji ya kuoga. Alafu nashangaa Neema mwanao anaanza, mi kila siku mimi tu mama, mimi unanitumatuma kila siku mimi ana mimi sitaki, siendi, nenda we mwenyewe, au mbona fulani yeye haendi? Lakini unashangaa mwenzako yeye, yani yuko bado kwenye daladala huko anasafiri, anakuja anapiga simu anasema, mama fulani, mama Neema, hebu mwambie Neema nikuta ameniwekea maji bafuni. Yaani kabla hujamwambia nimeshasikia, anachukua ndoo anakimbia kuchota. Kwa nini wewe ni mpaka ubembeleze na uchape, ila yeye anaongea tu kidogo na action? Wewe umemilikiwa pembe ya uongozi, na usiposhituka utaharibikiwa sana. Hizo dalili zote nimesema Ni afekti zinazotokana na kukamatwa kwa pembe ya nyota ya mtu inayoitwa uongozi. Pembe ya nne ni kidole hiki.